Wapendwa, kwa waliotangulia katika video ambayo imepita, nimewaonesha namna gani nimefanya jus ya kutunza, wanatuambia gripe kama shingo. Nimewaonesha ya kuwa nimekamata ndimu ine hapa nimetumikisha ndimu za kimajano ine. Mimi nakamata ile mai yake baada ya kusukula, nakamata ile mai yote nimeiponda, nimeipondea humu, nimeiponda. Nimekamata chumvi ya kishenzi, hii chumvi hii ya kishenzi. Sasa hapa niko na yenye ilishapondewa kipande ya kijiko ya kafe, kipande ya hii kijiko ya kafe nimeitia ndani. Kukamata asali, asali ya kwetu hii asali ya kwetu, kamata kijiko moya mkubwa unamwangia ndani. Kama una ya kwetu bali tuambie, unakamata ndimu ine, ile ndimu orange ine, ile mayai unaipondea mule ndani. Unakamata tangawizi, mai ya tangawizi kabisa, kijiko moya mkubwa hivi unatia ndani. Benye bana hii banaweza wakatumikisha hii ya bunga. Niko na hii ya bunga nayo munyumba, lakini naona hii ni nzuri zaidi. Unatia ndani donc ndimu, mai ya tangawizi, sel gemme wala tuseme chumvi ya kishenzi kabisa ya kwetu kama uko nayo, na kijiko ya asali unachanga, unachanga vyote pamoya. Oui, nilichanga na vere moya ya mai ndani, njoo nikavikoroga koroga humu nikavimwangia mule. Yosi nilifanya. Tusisahau kutia mai ndani, c'est très important. Njo bilinipatia hii jus kuikunywa asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku fulani ine tuseme, unakunywa itakusaidia. Hata kwetu mbele tulikuwa tunatumikisha chumvi ya kishenzi, tunaitumikishaka na mutuzo, tulikuwa tunaichanga na inatunza vya kushingo na ni nzuri sana na citron. Kuko nguvu ndani ya chakula ambayo Bwana aliumba. Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu, tupiganishe pamoja na maombi, tutashinda, tutashinda, tutashinda. Hii bugonjwa haitatufanya kitu, tuko batoto ya Yesu. Neno la Mungu linasema hatutaogopa ijapo badilika dunia, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mujipe moyo wa Kristo, mujipe moyo watoto wa Bwana, na hii coronavirus ishindwe katika jina la Yesu. Ushindi ni wetu. Ni mimi mwinjilisti Mireille Mitamba hapa. Maelezo zaidi mtaiona kwenye YouTube. Mungu awabariki sana.